Tunakwenda kufungua mji wa Mlowo. Tunatambua barabara za mitaa hapa Mlowo ndilo tatizo sugu. Wanamlowo wanataka barabara za mitaa. Mimi mbunge wenu, kazi yangu ni kwenda kuwasemea. Kazi yangu nitaifanya vizuri, nitawasemea usiku na mchana, na nitafanya kazi usiku na mchana. Ila barabara za mitaa tumelisikia, baraza la madiwani tutakwenda nalo kwenye vikao huko, tutapiga kelele panapohusika ili tuweze kupata hizo barabara. Mlowo kilimo, mama tulimuomba mbolea ambayo imeadimika, alisema anatuletea. Sasa kwa sababu ya muda, dakika zimebaki mbili, moja ya mwenyekiti kufunga. Onesimo amelia na ninyi, amelia na ninyi na kucheka na ninyi. Nitaendelea kama nilivyokuwa nalia na ninyi usiku na mchana. Onesimo tarehe 29 Oktoba mtakapompatiki, atawapa ofisi nzuri, atawapa katibu mzuri ambaye atakuwa anashughulika kama mimi sipo, yeye atakuwa anapokea simu na kushughulika na shida za wanambozi. Lakini mwalimu Onesimo mnajua amejenga madaraja, ataendelea kushirikiana na wananchi. Nitakuwa karibu na wananchi, nitawasikiliza, nitawatumikia. Bahati nzuri nilikuwa na hamu sana kuwatumikia wanambozi, nilikuwa na hamu sana, na ndio ilikuwa maombi yangu. Nitawatumikia kina mama, nitawatumikia vijana, nitawatumikia wazee. Nimekuwa na tabia ya kuona yatima, kuona wajane na watu wenye ulemavu. Nitafanya hivyo kwenye utawala wangu. Wanambozi, msijali juu ya muda. Leo mwenyekiti wangu alikuwa anazungumza na ninyi, na mimi niseme tu, ninayo mengi ya kusema, lakini nitaendelea kusema kwenye mikutano ya huko kwenye vitongoji. CCM oye!